Unasema?
Nini wewe, acha unokonoko wewe.
Ila hutaweza.
Yule mwanamke sio mwanamke wake na wala hamjui kabisa.
Mambo safi.
Poa, vipi?
Tena bora hata nimekuona.
Kuna nini tena?
Nilikuwa naomba dakika 5 tu niende zangu kwa Juma nikafanye mambo yangu.
Wewe, si unamjua meneja wako lakini.
Namjua ndio kesi isha saini pale. Atajua nipo tumeshafika.
Haya.
Haya poa.
Baadaye basi.
Baadaye.
Haina noma.
Haya.
Sheshe.
Abe.
Habari za asubuhi.
Salama za kwako.
Salama. Sasa asante.
Karibu.
Sasa hebu nakuomba baba.
Haya, sawa.
Okay. Monica.
Be.
Hebu muite Love huko, alafu uje naye pia.
Sawa.
Sawa. Oh, Precious. Kumbe ndio umekuja.
Be.
Okay. Sasa kuna jambo nataka nilifanye hapa, lakini usimwambie bosi.
Sawa, usijali.
Sawa sawa, lakini na wewe nataka uwe shuhuda wa hili jambo hapa.
Okay.
Sawa, naomba uje tafadhali.
Boss, tumeitikia wito.
Tulieni hapo mnisikilize, sawa? Sheshe,
Abe.
mara nyingi nimekuwa nikikueleza kiasi gani nakupenda, lakini hauniamini. Leo mbele ya wafanyakazi wenzako pamoja na mtoto wa bosi, nataka wao wawe mashuhuda. Leo washuhudie kiasi gani nakupenda. Sheshe,
Abe.
tafadhali, nina zawadi yangu hapa. Ni zawadi ndogo sana kwako, lakini kwangu ina maana kubwa sana. Tafadhali pokea, nakupenda. Nyie wala msijali, kila mtu anaendelea na kazi yake. Sawa? Okay, sawa. Mama, kakae pale, endelea shughuli yako.
Maua yanakatakatwa. Cheche.
Babu vipi? Mbona kinyonge sana? Tatizo ni lile lile au kuna tatizo jingine?
Rafiki yangu, tatizo ni lile lile. Ila tatizo lako wewe kila nikikwambia unachukulia poa sana. Yule mwanamke mimi nampenda. Nampenda haswa. Lakini kila anachofanya hanielewi.
Da. Huku tunakuelekea mwanangu, nikikuacha unaweza ukawa chizi. Hebu naomba ili swali niliingilie kati.
Kivipi?
Toke hapa twende mpaka kwa yule mwanamke ukaongee naye, mimi nikiwepo nishuhudie anakukataaje.
Mimi siwezi kwenda. Siwezi kwenda kabisa. Siendi. Unajua nimetoka kazini kwa sababu ya swala hilo hilo. Nimekuja hapa kuja kutuliza kichwa changu. Hilo mwanamke mimi hanielewi kaka.
Ndugu yangu, twende tukamsome, mimi nina maana yangu. Wewe meneja wewe, aweza kukukataa kirahisi rahisi.
Halo. Niambie. Ndo mimi. Vyumba vipo, chumba chako kipo. Haina shida, tutakuandalia. Ah, chakula kipo, makange yapo, samaki zipo, hamna shida. Haya, sasa tutakuandalia. Haya. Shoga yangu nakutafuta kote huko huko, kumbe umejibana za huko pembeni.
Nimeamua nije kupunga kijiupepo maana saizi hapo unajua kuna kwa pazuri.
Ah. Ni shoga yangu, meneja kaja.
Shoga yangu, meneja yako leo kaniuzi.
Tena kakufanyaje?
Yaani kaniuzi kuliko siku zote. Unajua kunikela? Yaani kanikela baraa. Yale yale tu mambo yake. Anajipya basi ni yale yale ya zamani, tena afadhali ya juzi kuliko leo. Mbele ya kina Monica shoga yangu. Yaani kanitamkia maneno yake yale yale. Yaani unajua baba kanitia aibu shoga yangu.
Mimi shoga yangu, naomba nikuulize swali. Hivyo meneja unampenda umpendi? Maana nikutizama naona kama unampenda. Ila kauli zako, yani majibu yako hayarizishi.
Shoga yangu, kumpenda mimi nampenda tena sana tu, lakini naogopa mwenzio. Si unajua wanaume wa sasa hivi hawa, Leo anaweza akajifanya anakupenda, kesho na kesho kutwa shoga yangu kaniacha. Huoni nitapata aibu mimi? Lakini yote 9-10, yule bado yupo katika vipimo vyangu, na isitoshe mimi nina misimamo yangu. Umenielewa? Anatakiwa aelewe kwamba mimi ni mwanamke mwenye thamani kubwa kuliko anavyofikiria. Kwa hiyo lazima nimchezeshe kwanza akili yake.
Hapo kwenye kumchezesha hapo, angalia. Ni binadamu yule na ana moyo wa nyama kama sisi. Umenielewa? Ana moyo wa nyama kama sisi unavyotuona shoga yangu. Atakuja siku aone majibu yako hayaelewi, akaamua kuachana na wewe. Ni sawa, tuachane na hayo. Kuna mashuka kule. Zamu yako kufua. Mimi naenda zangu ndani kumwandalia chumba Mpemba.
Ah, usijali shoga yangu, kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sheshe, anakuomba hapa nje mara moja, hapa kwenye kibanda namba 1 hapa, njoo hapa. Haya.
Nzuri.
Hivi nifanye nini Sheshe? Niseme nini ili ujiridhishe kwamba mimi nakupenda? Hata ile asubuhi pale mbele ya kina Rose na kina Love nimefanya vile ni kwa sababu ya upendo Sheshe.
Hivi unajua ulichonifanyia asubuhi sijapenda? Yaani sijapenda hata kidogo. Umenizalilisha mbele ya kina Love, wakina Monica. Hivi yale ni mapenzi gani eti? Na hata kama ndo unanipenda, ni upendo gani ule?
Sio kama nimekudhalilisha wala nimekutia aibu. Nimesema vile ili mradi hata wakina Keti, wakina Love na dunia nzima wajue kiasi gani nakupenda. Mimi nakupenda kweli na wala sina lengo la kukuchezea.
Mimi sijategemea kwanza ungeongea maneno kama yale. Kwa sababu mimi ninachojua mapenzi ni watu wawili, tena kwa siri. Wewe umeniweka wazi, kila mtu anajua.
Sihitaji mapenzi ya kificho. Nahitaji kila mtu ajue kwamba wewe ni wangu na mimi ni wako na nakupenda peke yako.
Sasa nikwambie kitu bosi, kwa kifupi, mimi sikuhitaji. Alafu kitu kingine, hapa mimi nimefuata kazi, sijafuata mapenzi. Nipo kwa ajili ya kutafuta hela, nipo kwa ajili ya kazi. Na siku nyingine ninaomba utakaponiita kama hivi, uniambie tu masuala ya kazi na wala sio masuala ya mapenzi. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Yule mwanamke anakupenda.
Ah, umejuaje?
Si nimekwambia na maana yangu, twende pale nipeleke na maana yangu, nimemsoma sasa.
Ah?
Nimemsoma yule mwanamke anakupenda.
Ah, siamini kabisa.
Babu, kuwa mvumilivu.
Kweli kaka?
Kuwa mvumilivu utanipa majibu.
Niambie Saumu.
Poa, mambo vipi?
Safi. Ah, safi. Vipi kuhusu ule ujumbe wangu niliokuagizia?
Mimi ujumbe wako bwana sijaufikisha. Sijaufikisha bado kwa sababu nilikuwa namfanyia rafiki yangu uchunguzi.
Si unajua yule besti hawezi kunificha kitu. Kwa hiyo nimemchunguza, nimegundua kwamba Sheshe ana bwana wake na wanapendana sana.
Ana bwana wake?
Na anampenda sana. Ila usijali. Mimi nipo. Kumbuka mimi nipo afu sina mtu. Nakupenda. Mimi nitakava nafasi ya Sheshe.
Hebu niachie wewe. Sasa napata picha. Kumbe unafanya haya kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Nisikilize nikwambie Saumu. Mimi niko hapa kwa ajili ya Sheshe na sio wewe Saumu. Naomba unielewe.
Sawa, ila utakuja niamini. Sheshe ana bwana wake, utajisumbua bure. Sheshe ana bwana wake na wanapendana sana. Si unanielewa? Na ipo siku utakuja kukumbuka maneno yangu.
Acha bla bla zako wewe.
Sawa. Ila nitakudhihirishia kwamba Sheshe ana mtu wake na anampenda sana.
Niambie Majani.
Ndiye mdogo wangu.
Safi. Bwana vipi kuhusu mpango wangu wa kazi?
Mambo ya kazi leo mambo mengi bwana, dunia mara huku huku nilisahau kabisa mshikaji wangu. Ila sasa bwana mdogo si upo karibu hapa Machupa? Hebu sogea kidogo mwana.
Habari.
Safi, niambie.
Poa, vipi?
Ah, fresh.
Ndio.
Eh bana, huyu ni kijana wetu.
Ndio.
Niliongea naye kuhusu masuala ya kazi pale ofisini. Ila sasa mimi kutoka na ubize sana nilisahau kukwambia.
Sawa.
Lakini kwa vile upo, naona hili swali litakuwa vizuri, mtamaliza wenyewe.
Sawa sawa. Sawa. Sasa kwenye hili swala la kazi, wewe njoo kesho saa 4 asubuhi, sawa?
Na niambie kiongozi. Hamna shida kiongozi. Kama nitapata kazi nitashukuru kiongozi.
Ndio.
Hamna shida.
Kaka, mambo?
Poa, niambie dada.
Safi, tuhudumie nini?
Dadangu mimi nilikuwa na ahadi na manager, sio ameshafika.
Ah, meneja saizi bado hajafika. Kwa hiyo wewe endelea kumsubiri.
Habari za asubuhi.
Safi, niambie.
Poa, vipi?
Ah, safi.
Ase. Sikutarajia umefika mapema hivi.
Nimefika mapema sana kabisa.
Okay, sawa. Hebu kaa hapo. Nikabidhi vyeti vyako kwa taaluma pamoja na vya sekondari.
Vyeti?
Ndio vyeti.
Kiongozi, mimi vyeti sina.
Sasa wewe unakujaje kwenye hoteli kubwa kama hii kuomba kazi afu huna vyeti?
Kiongozi, naomba unisaidie. Nipatie kazi yoyote tu mimi nitafanya.
Kwa hiyo hata hizi nafasi za Mama Samia zinazotolewa kwenda kujiendeleza kielimu kuanzia nafasi za kuanzia darasa la 7, form 4 kwenda VETA, hujaziona hizi nafasi?
Kiongozi, kwa bahati mbaya hizo fursa mimi sijazisikia wala sijaziona. Tafadhali naomba unisaidie kadri ya uwezo wako.
Okay, sawa. Kwa sababu amekuleta Majani na Majani mimi nafanya muda mrefu sana. Kidogo imenishawishi nikupe kazi. Kwa kuwa sasa huna vyeti, inabidi tukupe kazi ya kutunza bustani. Utakuwa na mwagia mwagia yale maua pamoja na kuyakatia katia, sawa?
Nitashukuru kiongozi.
Kazi umepata. Shughuli zetu hapa za kiofisi huwa zinaanza saa 1 kamili. Kwa hiyo utakuja saa 12:30, saa 1 kamili utaanza kazi, sawa?
Nimekuelewa kiongozi.
Okay, nitamwachia maagizo supervisor. Utakuja kesho asubuhi utaanza kazi, sawa?
Mambo?
Poa, niambie.
Poa vipi?
Shwari.
Nimekuona meneja hapa simu kwa mwongea nini?
Nini wewe, acha unokonoko wewe.
Si mmeuliza tu.
Ah, acha unokonoko wewe. Wewe si nimekupa kazi imekushinda wewe.
Niambie.
Sasa sikiliza basi. Mimi nimekuja kuomba kazi hapa makusudi ili nimpate Sheshe. Na kuhakikishia Sheshe lazima nimkamate. Mimi siwezi nikamkosa Sheshe kiboya boya. Sheshe lazima nimpate, lazima nimuoe yule.
We.
Ndio maana yake. Si umenielewa?
Ila hutaweza. Nimekwambia yule na mwenyewe.
Mwenyewe bongo, mtoto mzuri kama yule na mwenyewe bongo. Yule mimi nampa maneno anatulia kwenye mkao namna hiyo anakaa.
We.
Ndio nakwambia sasa.
Sawa, ngoja tuone.
Wewe sikilizia tu.
Habari yako?
Salama. Samahani meneja, naomba nikuulize,
Ndio.
hivi unanipenda kweli ama wewe ni mwanaume kama wanaume wengine wachezeaji tu?
Kama ambavyo nilikuwa nikiongea nawe kila siku, mimi nakupenda. Sawa. Na mimi siko hivyo kama unafikiria, niko tofauti na wanaume wengine kabisa. Naomba tu niamini.
Yaani nikuamini hivyo kirahisi rahisi kweli? Hivi unajua mapenzi yanaumiza kiasi gani eti?
Najua.
Yaani wapo wanaume wanakujaga kwa design kama yako, ila ni wachezeaji tu.
Sawa.
Kwa hiyo ninahitaji tu uhakika kutoka kwako, na ndio maana unaona ninakuuliza yote haya maswali. Sio kama sikupendi eti, ninakupenda sana.
Unasema? Hivi kweli unanipenda?
Yeah, of course nakupenda ndio.
Ase? Sheshe, nakuahidi sitokuumiza. Sito kufanyia jambo lolote baya. Na kuahidi utakaa utafurahi katika maisha yako yote.
Aya, asante, na mimi nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda sana sana.
Okay, I love you. Mwema.
Usiku mwema pia.
Halo kaka, vipi?
Ah, salama bana, mambo?
Ah, bana heri.
Niambie mwana.
Kaka. Ase, hapa nikwambie kitu. Bwana mtoto sikanipigia simu bwana sasa hivi.
Cha utani wewe.
Ah. Bwana hapa najiuliza, kanipigia ananiambia ananipenda nini muda mrefu. Kwani wewe ile juzi ulimwambia nini?
Mimi si nilikwambia yule demu lazima akubali kwa sababu mimi mwenyewe nilipoenda kuongea naye tu nikamwambia bwana yule jamaa yangu namjua mimi. Huyu alafu nilimtisha yule, si unajua tena nimwambia bwana yule baharia ukiwa unaongea kama hivyo au hutaki sio anakubembeleza kama hivyo, mara akachukua maamuzi magumu, anaweza hata akajiua. Kwa hiyo akashtuka. Nikamwangalia vile alivyoshtuka nikajua huyu apindui.
Baba umetumia mbinu za Cuba.
Hizo za Cuba babu, si utani.
Wewe ni hatari sana.
Au sio mwanangu? Ah, leo utalala vizuri.
Da, maana da. Bila wewe jahazi lingezama baba.
Da.
Na poa na mtoto ninavyompenda hivi, unaona yani leo kama nimetoa zawadi ya bahari.
Vipi lakini mambo mengine?
Yaani leo wewe acha tu. Yaani natamani nisilale nikae ni keshi nicheze usiku kucha. Yaani na wewe una kazawadi kako tokea ofisini pale una kazawadi kako.
Haina noma, poa. Ah, poa poa.
Sana kaka.
Usiku mwema, usiku mwema babu.
Haya kaka, usiku mwema. Habari yako?
Ah, salama bosi Machupa.
Ah, pole na kazi.
Asante.
Samani.
Ndio.
Nilisahau kutambulisha.
Ndio.
Huyu shemeji yako anaitwa Sheshe bwana Shiriko.